Habari zenu wapendwa, natumai wote mko poa. Karibuni sana katika channel ya Simulizi za Sumaiya, na tunaendelea na simulizi yetu mpya ambayo inaenda kwa jina la DABRAT na Ndoa ya Mchongo. Simulizi hii imeandikwa na Smile Shani na kusimuliwa na Sultana Ri. Tunapatikana kwa WhatsApp namba 0769 938824. Kwenye kipande cha kwanza tuliishia pale DABRAT ameamua kuondoka baada ya kutokea kutokuelewana baina yake yeye na Hans. Na haya yote yamesababishwa na Eddie ambaye alimfanyia surprise DABRAT ya siku yake ya kuzaliwa na pia kumchumbia katika siku yake hiyo ya kuzaliwa. Hivyo Hans akataka pesa zote ambazo amepewa DABRAT katika sherehe yake. Basi tuendelee kusikiliza mpaka mwisho wa simulizi hii, natumai kuna mengi sana utajifunza. Unaona jeuri yako eh? Mimi naongea alafu wewe unaondoka. Rudi hapa. Hans alifoka. DABRAT hakumjibu. Alifungua zake mlango na kutoka. Hans akanyanyuka pale kitandani na kumfuata. DABRAT, DABRAT, hebu simama basi. Mbona unajifanya una hasira za karibu? DABRAT alisimama na kumgeukia Hans ambaye alikuwa kashika t-shirt mkononi na miguuni alikuwa peku. Alitoka bila kuvaa viatu. Hans, naomba uniache. Kwani umekuwaje? Unaniona tahira eh? Kukubalia kila unachokitaka. Kwanza haya mapenzi ya masharti yananishinda. Kukupenda isiwe tabu, ukaamua kunifanya unavyotaka. Hans baada ya kuona DABRAT kakasirika, ilibidi ajishushe aanze kumbembeleza. Basi basi mpenzi wangu, naomba unisamee. Nimekosa sana. Unajua nina mawazo ya kufikiria ni jinsi gani tutalimaliza hili ili tuweze kuwa pamoja, tuishi maisha ya raha na yenye furaha. Naomba turudi ndani tukaongee. DABRAT alikubali wakarudi ndani. Umenisamee mpenzi? Nimekusamee. Sasa mimi hapa nachanganyikiwa. Itakuwaje nikifunga ndoa na Eddie? Si nitakuwa namtumikia kama mke wake? Kwa hilo usiwe na wasiwasi sana. Mpaka hiyo siku ikifika tu tutakuwa tumeshapata jibu. Siku moja Eddie alimchukua DABRAT na kumpeleka nyumbani kwao. Mama Eddie alifurahi sana. Alifurahia sana kuwaona. Eddie alimwacha DABRAT, yeye akaenda kuendelea na mambo yake mengine. DABRAT, mama, jisikie upo nyumbani, usiwe mpweke eh? Mama Eddie alimwambia DABRAT siku hiyo DABRAT alishinda kwa kina Eddie. Hivi, mna mpango gani kuhusu kufunga ndoa? Tuna mpango huo. Eddie akishaweka mambo yake sawa, tutafunga ndoa. Mambo gani anayoweka sawa? DABRAT alishindwa kujibu, akabaki kujiinamia. Haifai kukaa muda mrefu hivi. Ni bora mkafunga ndoa mapema. Sidhani kama Eddie atakuwa na kizuizi. Vipi kuhusu wewe? Umeridhika kuwa na Eddie? Ndiyo mama, mimi nipo naye. Nipo tayari. Basi, nitazidi kumuhimiza Eddie mfanye hivyo. Natamani Eddie aoe apate utulivu wa nafsi. Waliongea mambo mengi sana. Ilipofika jioni, Eddie alienda kumchukua DABRAT. Kabla hawajaondoka, mama Eddie alimpa DABRAT zawadi ya kitenge na cheni. Hizi ni zawadi zako mkwe wangu. Hii cheni niliiweka kwa ajili ya kumpa mke wa Eddie. Lakini kwako roho yangu imefunguka na kukuamini, ndio maana nakukabidhi kabla hata haujaolewa. DABRAT alitabasamu huku nafsi ikiwa inamsuta. Asante sana mama yangu, asante sana, nashukuru mno. Baada ya hapo waliondoka. Ila roho ilikuwa inamuuma sana DABRAT kwa dhulma ambayo anaifanya wakati familia ya Eddie imeshamwamini na kumpokea. Pia Eddie anamuonyesha mapenzi ya dhati kuliko hata Hans. Kuna mambo mengine anayafanya akiwa na Eddie, lakini Hans hakuwahi hata kumfanyia kabisa mambo hayo. Kuna wakati alitaka kuamka na kuamua kuwa na Eddie. Pia kuna wakati anafikiria sana Hans, hivyo hakujua awe upande wa nani. DABRAT alikuwa kwenye wimbi kubwa la mawazo mpaka Edi akamshtua. Vipi? Mbona una mawazo mengi hivyo? Unawaza nini? Usijali, nipo sawa. Edi alitafuta sehemu akasimamisha gari. Niambie mpenzi wangu, nini kimekukwaza? Au mama kuna kitu kakwambia hujakipenda? Hapana Edi, mama hajakosea chochote. Sasa mbona huna raha? Mpaka unaninyima amani. DABRAT alimgeukia Edi na kumuuliza, hivi unanipenda kwa kiasi gani? Edi alimshika mkono DABRAT na kumwangalia usoni. Upendo wangu kwako hauelezeki na hauna mipaka. Nakupenda kwa dhati ya moyo wangu na nipo tayari kwa lolote kwa ajili ya penzi langu kuwepo. Nakupenda sana DABRAT. DABRAT alitabasamu na Edi alimvuta na kumkumbatia kisha akambusu kwenye lipsi zake. Baada ya miezi miwili kupita, Edi alituma wazee kwa ajili ya kukamilisha mipango ya posa na haikumchukua muda, mahari ilitolewa na kupanga tarehe ya ndoa. Mama Siti alifurahi sana. Haya ndo mambo niliyokuwa nayataka, upate mwanaume mwenye msimamo, sio wa kukufanya hayawani kama anavyofanya Hans. Hans katokea wapi tena mama? Wewe si ulikuwa unataka niolewe? Basi jipange kusherehekea, mambo ya Hans achana nayo. Kwani nikimwongelea Hans roho inakuuma au vipi? Kadri siku zilivyozidi kusogea, DABRAT alipungua kwa mawazo. Aliwaza sana hiyo siku atakapofunga ndoa. Ilifika wakati akaona itakavyokuwa na iwe tu. Siku ya ndoa ilifika, wakafanikiwa kufunga ndoa pia, pamoja na sherehe kubwa. Pia Hans alihudhuria kwenye harusi yao. Walipotoka kwenye sherehe walienda hotelini. Ed alikuwa na furaha sana kwa upande wake. Na upande wa DABRAT alikuwa muoga mno. Alimwogopa, aliposhikwa tu alishtuka. Vipi mke wangu? Mbona kila nikikushika unashtuka, unaniogopa? Hapana, sikuogopi. Sasa mbona unanishtuka hivyo? DABRAT hakujibu, alibaki kujiinamia. Edi alionekana ana hamu sana kukutana na mke wake, kwani alisubiria kwa hamu siku hiyo ili ale tunda lake kwa kujinafasi. DABRAT hakuwa tayari, lakini Edi alikuwa mtundu mpaka DABRAT akajikuta analainika na kuonyesha ushirikiano kwa Edi. Edi alimaliza ufundi wake wote. Kulipokucha asubuhi, DABRAT alikuwa anamwonea aibu Edi. Vipi mke wangu? Mke wangu kipenzi, umeamkaje? Nimeamka salama. Nafurahi kusikia hivyo. Nakupenda sana. DABRAT aliishia kutabasamu, lakini moyoni mwake aliumia sana kwa kumsaliti Hans, mwanaume aliyempenda. Twende tukaoge basi, Edi alimwambia DABRAT. Hapana, tangulia. Ukitoka nitakuja kuoga. Unaogopa? Yaani, unaogopa kwenda kuoga na mume wako? Sijazoea, naona aibu, alijibu DABRAT huku akiangalia chini. Edi akacheka. Sasa unachoogopa ni nini? Mimi si ni mume wako? Ila usijali, taratibu utazoea. Edi alinyanyuka na kwenda bafuni kuoga. DABRAT alichukua simu yake na kuiwasha, maana Edi alizima simu zote jana usiku. Alipowasha alikutana na meseji nyingi sana za Hans. Mpaka saa 12 asubuhi alikutana na meseji iliyoandikwa, "Dah, siamini kama umeshanisahau. Yaani ni usiku mmoja tu. Hata meseji zangu hunijibu." DABRAT aliposoma alifuta zile meseji zote na kumjibu asimtafute mpaka atakapomtafuta yeye. Walipomaliza fungate walirudi nyumbani kwao. Edi aliongeza upendo mno na kumjali mke wake. Hakutaka apate tabu kabisa. Mara nyingi alipokuwa nyumbani alimsaidia kazi pamoja na kupika. DABRAT alianza kuzoea na kupunguza ukaribu na Hans, akawa bize na mume wake. Siku moja Hans alienda kumtembelea DABRAT. Alipomwona tu akataka kumkumbatia DABRAT, akamzuia. Hans, Hebu ache bana, hapa sio mahala pake. Mume wangu akikukuta je? Unasema nini wewe? Umeshazoea na kumuita mume wangu? Umeshanisahau mimi? Yaani mimi Hans wako. Simu hunipigii wala meseji zangu hujibu, na itakuwa tayari umeshakutana naye kimwili. Dabrat alimwangalia anavyobwata. Ulitegemea nikifunga ndoa nitakaa naye kama kaka yangu? Hans alikuwa na hasira akambananisha Dabrat ukutani. Sasa ole wako ubebe mimba, utanitambua. Na baada ya miezi 6 unatakiwa udai talaka mwachane. Pia ukamilishe mipango ya hela, alafu tambua mimi ndo mume wako. Mara Edi alirudi wakasikia anaita, "Darling." Hans akamwachia Dabrat. Alipofika akamkuta Hans wakasalimiana. Baada ya hapo akaenda kumkumbatia mke wake na kumpiga mabusu. Vipi baby, uko poa? Niko poa, pole na kazi. Asante baby, mwah. Nilikumisi. Mimi pia nilikumisi sana mume wangu. Hans alikuwa anawaangalia kwa hasira huku akiwa ameng'ata meno. Dabrat alikuwa anamwangalia kwa jicho la wizi jinsi Hans alivyovimba. Edi alivyomaliza, Hans alitabasamu. Jamani, mimi ngoja niwaache. Mbona haraka hivyo? Ina maana ujio wangu umekufukuza? Hapana, nilikuja kwa muda mrefu sana. Hata hivyo nilikuwa naondoka. Imekuwa bahati wewe kunikuta. Hans alimkata jicho Dabrat kisha akatoka, na alipofika nje alijibanza na kumchungulia kwa dirishani. Akaona jinsi wanavyokumbatiana, kisha Edi akambeba mke wake na kuelekea chumbani. Na Dabrat alikuwa ana furaha sana. Hans aliamua kuondoka. Siku zilivyozidi kwenda, Dabrat alipunguza mawasiliano na Hans, maana Edi alimbana sana Dabrat. Alipotoka kazini hakutaka kukaa mbali naye. Na muda huo Hans alikuwa akituma message, Dabrat alikuwa hajibu na alizifuta kwenye simu yake. Hans alihisi kuchanganyikiwa, maana mipango yake inaenda ndivyo sivyo. Alihisi kukosa alichokitaka na kumpoteza Dabrat, hivyo ilimfanya aumize kichwa sana. Siku ya Jumamosi jioni, Edi alimwambia mke wake wakutane hotelini. Dabrat alijiandaa akavaa nguo zake nzuri na kupendeza sana. Kisha akaelekea hotelini. Alipofika, Edi alimpokea kisha akatoa kitambaa na kumfunga machoni. Edi, unafanya nini? Edi alimsogelea karibu na sikio akamnong'oneza. Tulia kipenzi changu, wala usiwe na wasiwasi, upo na shujaa wako. Edi alipomaliza kuongea alimpiga busu karibia na sikio mpaka Dabrat akasisimka mwili. Kisha akamfunga kile kitambaa na kumshika mkono. Walitembea taratibu mpaka walipofika alipokuwa anampeleka, wakasimama. Edi akasimama mbele yake kisha akamfungua kile kitambaa. Dabrat alifikisha macho alipoangalia, aliona Edi kashika ufunguo ya gari. Dabrat akawa anaangalia haelewi. Edi akachukua mkono wa Dabrat na kumkabidhi ile funguo. Unakumbuka nilikuahidi nitakupa zawadi? Hii ndio zawadi yangu kwako mke wangu. Dabrat hakuamini, alisogelea ile gari na kuishika. Kisha akamfuata Edi na kumkumbatia. Asante sana mume wangu, hakika unanifanyia mambo makubwa sana. Sijui hata mimi nikupe kitu gani ili kilingane na vitu unavyonifanyia. Sitaki kitu chochote. Sitaki kitu chochote kile kutoka kwako. Zaidi ya penzi lako tu, na kuwa na wewe kwangu ni zawadi tosha sana niliyobarikiwa na Mungu. Nakupenda mume wangu. Nakupenda pia baby. Dabrat alifungua mlango wa gari akapanda na kuliwasha, huku Edi akiwa pembeni anamwangalia. Alipomaliza alishuka akarudi kwa Edi. Sasa twende tukapate chakula. Walishikana mikono wakaelekea kupata chakula. Wakati wanakula, Dabrat alikuwa anamwangalia sana Edi huku akijisemea, hakika nimepata mwanaume huyu. Huyu ndiye mwanaume sahihi kwangu, mwanaume wa maisha yangu, mwenye sifa za kuitwa mume, anaijali pia yupo romantic, na vigezo vyote anavyo. Edi aliponyanyua jicho Na kumwangalia Dabrat, alimkuta anamwangalia huku akiachia tabasamu. Vipi mami, mbona hauli unaniangalia hivyo? Kwa sababu nakupenda mume wangu. Edi alijisikia raha sana, hivyo wakabaki wanaangaliana. Mara wakasikia mtu anaongea. Kumbe mmejificha huku? Alikuwa Tausi na mpenzi wake Romi. Walipofika walikawa wakasalimiana, wakaungana nao kupata chakula huku akipiga story. Kuna muda Romi na Edi waliondoka kwenda kuongea mambo yao na kuwaacha Tausi na Dabrat. Vipi maisha ya ndoa unayaonaje? Tausi alimuuliza Dabrat. Nashukuru, yapo vizuri. Naona yatakuwa mazuri sana. Edi amerudisha furaha yake aliyoipoteza miaka iliyopita. Dabrat alikaa vizuri. Kwa nini alipoteza furaha? Alipenda akatendwa, hakutamani tena kupenda. Imekuwa kama ajabu kuwa na wewe. Hakika anakupenda sana, usije ukamuumiza. Muonyeshe upendo kama yeye anaokuonyesha. Ina maana aliwahi kuwa na mke? Hakuwahi kuoa, ila walikuwa na mpango huo. Akamfanyia kila kitu na alimpenda sana. Mwisho wa siku alimuibia na kutoroka na mwanaume mwingine siku chache kabla ya harusi. Edi alikuwa na hali mbaya sana, alikuwa kama kachanganyikiwa. Alikaa ndani karibia mwaka mmoja na nusu. Baada ya hapo hakutaka kuwa karibu na mwanamke. Alipotuambia amepata mwanamke, hakuna aliyeamini. Pia mama yake alifurahi kupita kiasi. Ndio maana alipotualika kwenye sherehe yako, hata wa mikoani walikuja kuona chaguo la Edi. Na kama kuchagua amechagua, mnaendana kwa kweli. Maneno aliyoambiwa na Tausi alimuumiza sana. Hakutamani yalomkuta yamkute tena Edi. Tausi na Dabrat waliongea mambo mengi sana ambayo yalimfungua akili Dabrat. Edi na Romi nao walioondoka walirudi wakaendelea kunywa na kupiga story mpaka usiku wa saa 5. Jamani, muda umeenda, tuondokeni basi. Edi aliwaambia wenzake. Sisi leo tunalala hapa. Tumeshachukua chumba, kwa nini na nyinyi msibaki? Romi alimwambia Edi, na Edi naye alimwangalia Dabrat. Si unajua tena eh? Yeye ndo mama watoto. Eti wife. Unasemaje? Tuondoke au tubaki? Tulale, tutaondoka kesho. Dabrat alivyokubali tu, waliendelea kuongea. Kwa hiyo mpaka Shemu alipitishe. Ndiyo, si unajua yeye ndo mshauri wangu. Siwezi kufanya kitu bila yeye. Waliongea, walipochoka wakaenda kwenye vyumba vyao vya kulala. Siku hiyo Dabrat alijikuta anatamani sana kuwa na mume wake. Hali hiyo hakuwahi kuwa nayo toka alipoolewa. Hakuwa tena na aibu mpaka Edi alimshangaa. Vipi mami? Leo kulikoni? Shh. Tafadhali, tulia. Nipo uhuru. Nifanye ninachojisikia. Ilibidi Edi atulie kumpa uhuru afanye anachokitaka. Walizama kwenye huba zito sana mpaka Edi hakuamini kilichotokea. Alimwangalia Dabrat, hakummaliza. Alikuwa anahemea juu juu mwanaume. Dabrat alimsogelea na kujilaza kifuani kwake. Edi naye alimpokea na kumkumbatia vizuri. Usingizi mzito uliwapitia, walikuja kushtuka mida ya saa 2 asubuhi hivi. Walishtushwa na simu ya Edi iliyokuwa ikiita. Edi aliangalia mpaka ikakata. Kisha Dabrat alitoka kifuani mwake. Ni nani anakupigia simu saa hizi? Ehe. Haya sasa, wadada na wivu wenu mjini. Mtoto kashazama kwenye penzi la Edi. Hataki kuelewa. Ni Romi. Kuna biashara tunaenda kufuatilia. Kwa hiyo utanisubiri mpaka nitakaporudi. Edi aliamka akaenda kuoga na kumwacha Dabrat akiwa ameendelea kulala. Alipomaliza kuoga, alitoka na kuvaa nguo zake. Alimbusu mke wake na kumuaga. Nitamwambia mhudumu akuletee kifungua kinywa. Sawa. Edi alipotoka akakutana na Hans, wakasalimiana, kisha akamwambia amwambie mtu wa jikoni ampelekee supu Dabrat. Edi na Romi walipanda gari na kuondoka. Hans akaenda kuchumba ambacho alilala Dabrat.
Akaufungua mlango akaingia na kukaa kitandani kisha akambusu Dabrat. Mara hii umesharudi mume wangu? Aliuliza Dabrat akiwa usingizini. Maskini, hajui kama aliingia chumbani kwake hakuwa mume wake. Ni mimi Hans. Dabrat alikurupuka na kujifunika vizuri shuka lake. Wewe, unafanya nini hapa? Hebu nenda huko. Niende wapi? Hivi wewe hunikumbuki? Huna hamu na mimi? Kwa nini unanifanyia hivyo? Nakukumbuka sana mpenzi wangu. Hans aliongea huku akipanda kitandani na kutaka kumshika. Dabrat akasogea. Hans, kwani hujui kama mimi ni mke wa mtu? Naomba uende, nitakuja kwako. Wewe ni muongo na upo nje ya makubaliano yetu. Naona umesahau, umezama kwenye mapenzi ya Edi na umeshasahau kilichokupeleka. Nimekwambia hii sio sehemu sahihi. Nenda, nitakutafuta wakati mwingine. Wakati wanaongea wakasikia mlango unagonga wakashtuka. Hans alimuonyesha ishara Dabrat anyamaze. Wakasikia Tausi anamuita Dabrat. Tausi, niko bafuni naoga. Poa, ukimaliza utakuja huku kwenye room yangu. Sawa. Tausi aliondoka na Dabrat alishusha pumzi zake. Hans, toka! Edi asije akakukuta huku. Hans alinyanyuka na kutoka akiwa mnyonge maskini. Dabrat alimwangalia kisha akanyanyuka akaelekea bafuni kuoga. Baada ya wiki moja kupita, Dabrat alipanga kwenda kuongea na Hans. Alimwaga mume wake anaenda kumsalimia mama yake. Na Edi naye hakuwa na shaka na mke wake, hivyo alimkubalia tu. Basi Dabrat alienda moja kwa moja mpaka kwa Hans na akaingia kwenye nyumba ya Hans bila kupiga hodi. Ila sasa alisimama mlangoni huku akiwa ameduaa. Msikilizaji, unadhani kwa nini Dabrat ameduaa? Na Dabrat ameenda kufanya nini kwa Hans? Hata mimi sijui. Kumbe Hans alikuwa yupo kitandani na mwanamke mwingine, tena wakiwa kwenye mahaba mazito. Hans alipomwona Dabrat alikurupuka. Dabrat, unakujaje bila taarifa? Oh, samahani, sikujua kama utaratibu umebadilika. Kumbe natakiwa nitoe taarifa ndipo nije. Basi nisameheni sana kwa kuwakatisha starehe zenu. Dabrat alifungua mlango na kutoka. Hans akataka kumfuata, yule mwanamke akamzuia. Unaenda wapi? Ina maana unaniacha hapa ndani na unamfuata huyo mwanamke wako? Hebu niache, unajua nina mipango gani naye? Hans alivaa bukta na kutoka mbio mbio. Alipofika akaona gari ya Dabrat inapotelea. Ah, nimefanya nini sasa? Alirudi ndani na kuchukua simu na kumpigia Dabrat, lakini Dabrat hakupokea kabisa. Hans alikosa raha, akabaki kujiinamia. Kumbe ulinidanganya, inavyoonekana bado unampenda Dabrat. Aise, naomba uniache. Sitaki kupigiwa kelele hapa. Nimeshavirugwa mimi. Unajua nimekosa hela. Dabrat alienda nyumbani kwao akamkuta dada yake Siti. Vipi? Mbona umefura hivyo? Umekorozana na nani huko? Ah, kuna mpumbavu mmoja hivi. Mama yuko wapi? Mwenyewe sijamkuta. Dabrat alitoa kiasi cha hela na kumwachia Siti. Hii utampa mama, mimi sikai naondoka. Dabrat aliona ni ujinga kuendelea kumwaza Hans, akaamua kuachana naye. Tena aliachana naye kabisa na kumblock. Hata alipomtumia namba nyingine, Dabrat alipojua tu ni Hans, alimkatia simu na kublock hiyo namba. Siku moja Dabrat alipokuwa kwenye mitaa nyumbani kwao, alikutana na Hilda, mwanamke ambaye alimkuta kule nyumbani kwa Hans. Akamsimamisha. Dabrat, hivi umesahau nini kwa Hans? Kivipi? Sikuelewi. Wewe si umeshaolewa wewe? Kwa nini usitulie na mume wako? Au hakuridhishi ndo maana unajipendekeza kwa Hans tu? Naomba ukae mbali na Hans. Si ulimwacha kwa tamaa zako za hela? Mimi ndo mpenzi wake. Mimi sina mpango na Hans. Kuwa na amani kipenzi. Na penzi lako tu. Pia mume wangu ananitosheleza kwa kila kitu. Bora iwe hivyo, maana ukiendelea nitakuaibisha mbele ya huyo mume wako.
Maana Hans alishaniambia hana hisia na wewe, ila wewe ndio unajipendekeza kwa kumhonga vihela vyako unavyomuibia mumeo. Naomba ukome dada. Aliondoka na kumwacha Dabrat akiwa anamwangalia roho ikimuuma sana. Kumbe Hans ni mshenzi kiasi hiki. Nimeamini maneno ya mama. Hans hakunipenda, alinipotezea tu muda. Dabrat alimchukia Hans, aliondoka na kuelekea zake hotelini. Alikuwa anamtafuta Hans. Alimuuliza mmoja wa wafanyakazi akaelekezwa alipo. Wakati anamfuata akakutana na mume wake. Vipi wife, mbona uko hapa? Dabrat alitabasamu. Hakutegemea kuniona hapa? Nimekuja kufumania. Aliongea Dabrat huku akimsogelea mume wake. Edi alitabasamu kisha akamvuta na kumkumbatia. Huwezi kunifumania hata siku moja, maana mchezo wangu ni namba moja na wala sina zaidi yako. Sina zaidi ya huyo. Nakutania bwana, nilikumisi nikaona nije nikuone. Asante mke wangu, lakini nilikuwa nataka nitoke kidogo, twende wote basi. Lakini si utarudi? Ndiyo, siendi kukaa, nakuja sasa hivi. Basi, we nenda. Mimi nitakusubiri hapa hapa. Sawa mami. Ed aliondoka na kumpa uhuru Dabrat wa kuongea na Hans. Dabrat alienda kukaa sehemu kisha akamwomba mhudumu amuitie Hans. Hans alikuja huku anajichekesha, akavuta kiti kisha akakaa. Vipi mpenzi, uko poa? Dabrat alimwangalia tena, alimwangalia kwa dharau sana kisha akamfyonza. Naomba unisikilize kwa makini Hans. Ulilolipanga limefanikiwa. Kabla hajamalizia kuongea, Hans alidakia. Subiri, subiri kwanza. Unataka kuniambia mpango wa pesa umekamilika? Tulia unisikilize, mbona una haraka hivyo? Hans, nashukuru kwa mbinu zako zimesababisha nimepata mume bora. Mume ambaye ananipenda sana mimi. Na mimi nampenda pia. Na wala sina mpango wa kuachana naye, wala kuwa na mwanaume mwingine. Kwake nimefika, nitamganda kama ruba. Hans alipandika akasimama. Unasemaje wewe? Haya sasa, mwana kulitafuta, mwana kulipata.
Basi siku ya pili sasa Hans alimpigia tena simu Dabrat. Hans, kwa nini unanisumbua? Hebu niache basi nikae kwa amani. Hutaweza kukaa kwa amani mpaka utakapotimiza ninachokihitaji. Sasa mfano nikiachika wewe utapata faida gani? Swali zuri sana. Ukidai talaka hautaondoka mikono mitupu. Utagaiwa mali kiasi. Utagaiwa mali kiasi. Hizo mali ndio tutakuja kuziendeleza ili tujikimu katika maisha yetu. Unahitaji nikupe pesa kiasi gani ili usinisumbue? Nahitaji milioni 10. Ha? Pesa yote hiyo mimi hiyo pesa sina. Basi kama huna unachoweza kutimiza, subiri ndani ya wiki 2. Eddie atajua kila kitu. Hans alikata simu. Hans alikuwa anamsumbua Dabrat mara kwa mara. Ilimsababishia awe na mawazo na kukosa furaha. Eddie naye alitambua hali ya mke wake. Mke wangu, una shida gani siku hizi? Mbona una mawazo mengi? Unawaza nini mke wangu? Sina shida yoyote, labda itakuwa ni hii hali. Si unajua, siwezi kuwa sawa muda wote. Dabrat alitamani amwambie ukweli mume wake, lakini hakujua aanzie wapi. Na akishamwambia atalipokeaje? Alipoona mambo yanazidi kuwa magumu, aliamua kwenda kuomba ushauri kwa mama yake na dada yake Siti. Mama, dada, kuna jambo linanisumbua. Naombeni msaada wenu, nyie ndio kimbilio langu. Ni jambo gani hilo? Siti aliuliza huku mama yao akiwa makini kusikiliza. Dabrat alianza kuelezea ilivyokuwa na mipango yote ya Hans mpaka yeye kuolewa na Eddie, mpaka sasa anavyosumbuliwa na Hans. Mama yangu mzazi, watoto mafirauni nyie? Hapo unataka ushauri gani wakati umeshabananga mwenyewe huko? Yaani upo kama zuzu. Ulichokuwa unaambiwa ulikuwa unafanya tu. Haya sasa kibao kimekugeukia. Aliongea mama Siti kwa ukali. Lakini mama, huu sio muda wa kumlaumu. Maji yameshamwagika. Dabrat anahitaji msaada wetu. Siti alimtetea mdogo wake.
Na wewe unatetea upumbavu? Hiyo milioni 10 ushampa? Hapana, sijampa, ndio maana ananisumbua na mimi nampenda sana mume wangu, naogopa akijua anaweza akaniacha. Sasa nisikilize mimi mama yako. Ninachoongea unatakiwa umwambie mume wako. Unatakiwa uongee na mume wako umwambie ukweli kabla hajasikia kwa watu. Na usimfiche kitu, mwambie kila kitu. Na usije ukajichanganya kumpa hizo hela huyo tapeli, atakufanya kitega uchumi chake. Siku akikosa hela tu atakuwa anakutisha na wewe utakuwa unaona unatoa tu. Mwisho wa siku mambo yatakuwa hadharani, hasara itakuwa kwako. Umenielewa? Nimekuelewa mama. Umekiona sasa eh? Kila siku nilikuwa nakwambia yule kijana hakufai. Alikuwa anakupotezea muda, ukawa unaniona naongea sana. Ona sasa amekudumbukiza kwenye shimo na bado anakurushia mawe. Kujifanya mjuaji kumekuponza. Dabrat aliporudi nyumbani kwake alijipanga jinsi ya kwenda kumwambia Edi akiwa bado anajifikiria. Edi alifika na kulishika tumbo lake. Vipi mtoto wangu hajambo? Atakuwa hajambo maana anarusha mateke. Wakati anaendelea kuongea, simu ya Edi iliita akaipokea. Hello. Habari? Salama, naongea na nani? Naongea na Edi mume wa Dabrat. Ilikuwa ni sauti ya mwanamke. Ndiyo, ndio mimi. Naongea na nani? Sio muhimu sana kunifahamu, ila ninataka kukupa habari tu. Huku mkeo, kama utakuwa tayari, nataka kukupa habari kuhusu mkeo. Kama utakuwa tayari utanitafuta kwa namba hii. Mambo gani unayoyajua kuhusu mke wangu? Dabrat kusikia hivyo alishtuka mpaka akahisi tumbo linakata. Yule mtu alikata simu. Huyu ni nani anaongea mambo yasiyoeleweka? Anataka nini? Sijui, ila ananiambia anataka kuniambia habari zinazokuhusu wewe. Dabrat alijua hiyo ni michezo ya Hans. Edi alijaribu kupiga ile namba ikawa haipatikani. Achana naye, pengine ni katapeli tu. Itakuwa hivyo. Edi aliachana naye na kuifuta ile namba. Baada ya sekunde chache simu ya Dabrat iliingia ujumbe. Kazi ndo kwanza imeanza, kesho Edi ataujua ukweli. Dabrat alipomaliza kusoma akaifuta message, akaanza kufikiria aanzie wapi kumwambia mume wake ukweli. Dabrat alibaki kujingatangata tu, hakuwa na ujasiri wa kumweleza ukweli mume wake. Na kulipokucha asubuhi, Edi alipoenda kazini, Dabrat aliamua kumtafuta Hans. Hello kipenzi, nimefurahi umenitafuta asubuhi hii. Hans, unanifanyia nini? Kwa nini unataka kuniweka kwenye wakati mgumu? Nionee huruma na hii hali nilokuwa nayo. Hans alicheka sana. Siamini kama ni wewe ndio unaongea kwa huruma hivi. Ujasiri wako umeyokea wapi? Sasa ninachokitaka leo hii uniletee 500,000, la sivyo sasa hivi nampigia Edi simu na kumueleza yote. Sawa sawa, nakuletea. Tukutane wapi? Njoo nyumbani kwangu. Sawa, nakuja muda sio mrefu. Hans alimpigia Hilda simu na kumwambia ampigie Edi amfuatilie mke wake. Hilda alifanya hivyo, alimwelekeza Edi aende karibia na anapoishi Hans. Akishafika ataona kitu anachokifanya mke wake. Edi alifanya hivyo, alichukua taksi na kuwahi sehemu ya tukio kabla ya Dabrat. Baada ya dakika 20 Dabrat alifika na gari lake. Akashuka, Hans naye alitoka ndani na kumfuata. Vipi, uko poa? Shika mzigo wako na pia naomba usinisumbue tena. Hans alipokea zile hela kisha akazitoa makusudi kwenye bahasha ili Edi azione kisha akazibusu. Asante sana, hizi zitanisaidia kwa shida zangu ndogo ndogo. Dabrat alipanda gari kisha huyo akaondoka zake. Edi alikuwa na hasira sana. Wakati anataka kuondoka, Hilda akatokea. Habari yako Edi? Salama. Mimi ni yule nilikupigia simu kukupa habari za mkeo. Walienda kukaa sehemu, Hilda akaanza kumhadithia sasa. Dabrat amekuja kwako kwa sababu ya hela na sio mapenzi. Anampenda sana Hans. Ndio maana anachukua hela kwako na kumletea Hans. Lakini ninavyojua Hans ni ndugu yake.
Walikudanganya, ni wapenzi leo mpaka kesho, hawana udugu mamani wala ubabani. Edi alihisi kuchanganyikiwa kwa jinsi anavyompenda mke wake, leo hii anamsaliti. Alijikuta ananyanyuka bila kuaga. Alienda mpaka nyumbani kwake. Dabrat alipomuona alimfuata na kumkumbatia, lakini hakuwa na furaha. Vipi mume wangu, unaumwa? Sijisikii vizuri, naenda kupumzika, naomba usinisumbue. Edi alienda chumbani kwake akajifungia mlango na kuanza kufikiria maneno aliyoambiwa na Hilda. Haiwezekani unifanyie hivi. Kwa nini lakini? Aliongea Edi huku anapiga ukuta. Dabrat alisikia. Alipotaka kufungua mlango ulikuwa umefungwa na funguo. Mume wangu, nifungulie. Edi hakufungua siku nzima, alishinda chumbani kwake. Mpaka alipofika usiku hakufungua mlango wala kutoka. Dabrat alihisi mambo yashaharibika, ikabidi sasa ampigie simu Hans. Hans, umefanya nini? Hans hakumjibu, alicheka tu. Usitaki kuniambia mambo yashaanza kuwa magumu kwa upande wako. Dabrat alianza kulia. Hans, ina maana umeamua kuniharibia ndoa yangu? Hivi ndivyo tulivyokubaliana? Usipoteze machozi yako ya bure, muda wa kulia bado. Hapo ni kidokezo tu cha taarifa, na taarifa kamili inafuata. Hans alikata simu. Dabrat alirudi mlangoni kugonga, lakini hakujibiwa usiku kucha. Alikaa mlangoni mpaka usingizi ukampita. Kulipokucha Edi alifungua mlango, akamkuta Dabrat kakaa mlangoni. Mume wangu, unaendeleaje? Ingia ndani. Dabrat alinyanyuka na kuingia chumbani kwake. Kaa hapo. Dabrat akakaa kitandani pia na Edi naye akakaa. Dabrat, unaweza ukaniambia nilichokukosea mpaka ukaamua kunifanyia hayo ulionifanyia? Yapi mume wangu? Sitaki unizungushe, nahitaji kuambiwa ukweli. Kumbe wewe na Hans ni wapenzi na wewe upo kwangu kwa ajili ya kunichuna tu. Sio kweli mume wangu. Acha kukataa, wakati nimekuona kwa macho yangu mawili umeenda kwa Hans ukampa pesa. Yaani pesa yangu unaenda kumhonga mwanaume. Dabrat, umenikosea sana. Dabrat alishtuka akajua kumbe ili kuomba hela ilikuwa ni mchongo wa kumvurugia. Sio kweli mume wangu, hiyo yote ni mpango ya Hans, anataka univunjie ndoa yangu. Ukweli ni upi? Nitakwambia ukweli, sitakuficha kitu chochote kile. Ni kweli, mimi na Hans tulikuwa wapenzi, lakini ilikuwa zamani. Siku ya kwanza kuonana na wewe nilikuja kuchukua hela kwa Hans, lakini nilishangaa aliponitambulisha mimi ni ndugu yake. Baada ya hapo nilipomuuliza ndo akanambia utakuwa umenipenda, ukinitongoza nikubalie kwa ajili ya kujipatia pesa kutoka kwako. Nilimkatalia lakini alinibembeleza sana nikakubali. Dabrat alimwelezea kila kitu Edi, ambaye alikuwa na hasira mpaka macho yakawa mekundu. Kwa hiyo nimepoteza pesa zangu, muda wangu pamoja na nguvu zangu kukupambania. Nikujua nafanya kwa ajili ya mtu ninayempenda, kumbe ni mshenzi tu. Dabrat alikuwa analia huku akiomba msamaha. Mume wangu, naomba unisamehe. Mimi nakupenda wewe. Hans niliachana naye muda mrefu. Ulianza kunipenda lini? Na mliachana lini? Na Hans uliachana lini na Hans? Na kwa nini ulimpelekea hela? Edi aliuliza maswali mfululizo. Nilipoona hana nia nzuri na wala hana mapenzi ya dhati, ameendekeza tamaa, nikaamua kuachana naye. Nikaja kwako kwenye mapenzi ya dhati. Niamini mume wangu, nakupenda sana, na kuhusu kumpelekea hela ni kama nilivyokuelezea mwanzo. Alinitishia kukuambia ukweli, akasema nikitaka nisiseme, nimpelekee hela. Kwa nini hukuniambia hili mapema? Niliogopa mume wangu. Sasa nitajua cha kufanya. Alichukua simu ya Dabrat akaondoka nayo. Haya sasa, mambo ndo kama hayo. Asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Ameacha kufuata ushauri wa mama yake na kuamua kufuata akili yake mwenyewe. Na haya ndo madhara yake sasa. Nadhani kuna la kujifunza hapo, wapenzi wasikilizaji wangu. Okay, tuendelee na story yetu sasa. Dabrat aliendelea kulia huku akiwaza Edi atachukua maamuzi gani, maana alitoka akiwa na hasira. Dabrat hakuwahi kumuona Edi akiwa katika hali kama hiyo. Pia alijutia maamuzi aliyoyachukua ya kumpelekea Hans hela. Angejua angefuata ushauri wa mama yake. Wiki nzima Edi alikuwa anatembea na simu ya Dabrat, na wakati huo alikuwa anachati na Hans ambaye aliendelea kutuma meseji za vitisho na kutaka hela kutoka kwa Dabrat.
Pia Hilda aliendelea kumpigia simu na kumweleza maneno ya kumtia hasira na mengineo ya uongo tu ili mradi kumuumiza. Kila mara alikuwa anampigia simu mlinzi kumuuliza kama mke wake yupo au ametoka. Dabrat alikuwa wa kukaa ndani tu na kutafakari hatima yake. Alishindwa hata kula vizuri, tumbo likaanza kumsumbua sasa. Lakini alishindwa hata kumwambia mume wake kwa sababu Eddie hakutaka kuongea naye kabisa. Siku moja alipokuwa ametoka kazini alimkuta Dabrat amejilaza kitandani, akamuita. Dabrat aliamka na kukaa. Andaa vitu vyako, nataka nikupeleke nyumbani kwenu. Dabrat tumbo likamkata. Lakini mume wangu. Kabla hajamalizia kuongea, Eddie alimkatisha. Nimekwambia jiandae, sina muda wa kujibu maswali yako. Dabrat alinyanyuka kinyonge huku tumbo likimuuma, akachukua begi na kutoa nguo kabatini na kuzipanga kwenye begi. Begi lilipojaa alichukua begi lingine. Nimekwambia chukua baadhi. Dabrat aliacha, akalirudisha lile begi na Edi alimpigia dereva yake aje ampeleke. Wakati wanamsubiri dereva, Edi alimwambia, hili swala sitaki umwambie mtu yoyote, hata nyumbani wakikuuliza waambie umeenda kwa ajili ya kujifungua. Dabrat alikubali na dereva alipofika, Edi alibeba begi lake na kumpelekea kwenye gari. Dabrat hakutaka hata kumwangalia Edi, alipanda kwenye gari wakaondoka. Njia nzima maskini Dabrat alikuwa analia na kumlani Hans kwa aliyomfanyia. Alipofika, dereva alimbebea mizigo yake na kumuingiza ndani. Dabrat naye alienda moja kwa moja mpaka ndani, hakutaka kuongea na mtu. Mama yake akamfuata. Dabrat, kimetokea nini? Mbona na mabegi? Mama, niache kwanza nipumzike, tutaongea baadaye. Si uniambie tu kilichotokea kuliko kuniweka roho juu kiasi hichi. Umeachwa? Mama, sijui nikujibu nini, sielewi kama nimeachwa. Jamani, mbona imeshakuwa balaa tena? Edi aliendelea kukaa na simu ya Dabrat kwa ajili ya kuchati na Hans. Pia aliweka mtu wa kumfuatilia Dabrat. Ulipita mwezi mmoja, Edi hakwenda kumwangalia mke wake wala kupiga simu, zaidi ya kumwagiza dereva kupeleka vitu tu pamoja na pesa kidogo. Hivi ni maisha gani haya eti? Hapo unahesabu una mume, haji hata kukuangalia, hajui unaendeleaje na hali yako anaielewa. Yeye ana kazi ya kutuma vihela tu na vyakula. Kwani amesikia hapa tuna shida ya chakula? Aliongea Mama Siti. Dabrat alimwangalia mama yake akumjibu chochote. Naongea na wewe, hili unalichukuliaje? Unataka nilichukuliaje mama yangu? Sina matumaini ya kurudi kwenye hii ndoa. Nahisi anataka nijifungue ndo atoe talaka. Kwa hiyo umekubaliana nalo la hilo? Unataka kulea mtoto mwenyewe? Ikibidi nitafanya hivyo. Siku moja Dabrat aliamua kutoka kutembea tembea kwa ajili ya kufanya mazoezi, akakutana na Hans. Hans alisimama mbele yake na kuanza kumcheka mpaka machozi yalimtoka. Ulijifanya mjanja, unajua kuongea sana. Kiko wapi sasa? Ona umerudishwa kwenu na tumbo lako, majigambo yote kuisha. Nilikwambia mimi, Edi anajua sana kupenda, ila ukimtibua ni rahisi sana kukuacha. Maskini, nakuonea huruma, ona ulivyokonda. Umekongoroka, uzuri wote umeisha. Dabrat alikuwa amejichokea kutaka kujibishana, taratibu aliondoka. Huku Hans akiendelea kumrushia maneno na kumwambia watu na kuwaambia watu wameachika baada ya kufumaniwa. Habari hizo zilisambaa kwa kasi mtaani kwa Dabrat, kila alipopita alizodolewa. Hali hii ilizidi kumkosesha amani, akawa anajifungia ndani tu. Siku moja dereva alikuja na akapeleka vifaa vya kujifungulia pamoja na vyakula. Dabrat alivikataa. Naomba umrudishie, mwambie sivihitaji, sina shida navyo. Kwa nini unafanya hivyo Shem? Pokea tu. Hapana Shem, we mrudishie tu. Dereva aliamua kurudi na mizigo yake. Edi alivyoambiwa mizigo imekataliwa, alimwambia dereva aiache kwenye gari. Akipata nafasi ataipeleka. Basi usiku wa siku hiyo Dabrat aliumwa sana tumbo, akaenda kumgongea mama yake. Mama, mama, nakufa, tumbo linaniuma sana. Dabrat aliongea kwa shida huku akishika tumbo lake. Mama Sita alimpigia Edi simu, ilikuwa haipatikani, akaamua kumpigia dereva taxi.
Wakampeleka Dabrat hospitali. Kesho yake baada ya kufanyiwa uchunguzi ilionekana alikuwa na uvimbe tumboni na mimba yake ilikuwa na miezi 8. Mama Siti alihisi kuchanganyikiwa. Mama yake alihisi kuchanganyikiwa. Sasa dokta, tufanyaje? Hali ya mwanangu sio nzuri. Hebu nipe kadi yake ya kliniki. Mama Siti alitoa kadi na kumkabidhi dokta. Dokta aliangalia. Dah, bado siku 8 atimize miezi 9. Hapa ni kumfanyia upasuaji tu, hakuna njia nyingine. Pia presha yake ipo juu sana na damu imepungua. Hivyo hatutamfanyia mpaka presha itakapokaa sawa. Ila atalazwa, tutaendelea kumtundikia drip. Dabrat maskini alikuwa anapata maumivu makali sana. Hata alipopewa dawa za maumivu, maumivu hayakupungua mpaka alitundukiwa drip. Mama, sijui kama nitapona. Nakufa mama, na mtoto wangu tumboni. Aliongea Dabrat huku akilia. Ni maneno gani hayo unaongea mwanangu? Unatakiwa kujikaza na kumwomba Mungu. Siku moja Edi alimtumia message Hans na kumwambia, Hans, naomba unisaidie umpigie simu Edi na umueleze kuwa maneno ulimwambia ni ya uongo. Nitakupa pesa unayoitaka. Hans alipopata ile message alifurahi sana, aliona bahati ndio imemshikia hivyo, maana alikuwa hana kazi, maisha yalikuwa magumu kwa upande wake. Nataka milioni 10 leo hii hii, nitakamilisha kazi yako. Niambie tukutane wapi? Hans alimwelekeza sehemu ya kukutania na saa ya wao kukutana. Ulipofika huo muda, Edi alichukua gari ya Dabrat akaenda sehemu ya tukio. Hans alipomwona Edi akataka kukimbia. Ghafla wakatokea watu wawili, wakamkamata na kumuingiza kwenye gari. Edi, unanipeleka wapi? Edi hakumjibu, aliendelea tu kuendesha gari kwa kasi. Wakaenda moja kwa moja mpaka nje ya mji kidogo na kumpeleka kwenye nyumba moja ambayo haikuwa na watu. Walimkalisha Hans kwenye kiti na kumfunga kamba. Lakini mimi sijafanya chochote. Hans, kwa nini unacheza na akili yangu? Sijafanya chochote Edi, nielewe. Kwa nini uliamua kunichezea mchezo mchafu? Pesa zangu ulizopewa na Dabrat ziko wapi? Sina pesa. Edi aliwaangalia wale vijana na kuwapa ishara ya kumpiga Hans. Hans alipigwa, alipigwa mno. Walipomwacha Hans aliomba msamaha. Naomba unisamehe Edi, nitakulipa pesa zako. Pesa sio kitu kwangu. Tatizo kwa nini unacheza na akili yangu na kumsumbua mke wangu? Unafikiri mimi ni mpumbavu mpaka ukanipangia mipango yote hiyo? Sasa umekosa vyote, umemkosa Dabrat, pia umekosa pesa. Endeleeni kumfundisha adabu. Hans alipigwa kipigo cha mbwa mwizi. Alikuwa na mangeo mwili mzima. Naomba ukae mbali na mke wangu. Dabrat ni mwanamke wa maisha yangu. Nampenda sana kuliko unavyofikiria, na wala siwezi kumwacha kirahisi. Endapo utaendelea kumsumbua, nitakufanya kitu kibaya ambacho kitagharimu maisha yako. Na kuwa pia sitarudia tena, nimekoma. Edi alimwambia wamfungue, wakaenda kwenye gari. Walipofika karibia na mjini, walimshusha wakaendelea na safari yao. Hawakutaka kujua atafikaje nyumbani kwake. Basi Tausi alikuwa ameenda hospitali kumwangalia ndugu yake. Alishangaa kumuona Mama Siti. Shikamoo mama. Marahaba. Vipi, una mgonjwa? Tausi hakumuona Dabrat, alikuwa amejifunika mpaka usoni. Ndiyo, kwani wewe ni nani? Umeshanisahau mama? Mimi ni Tausi, rafiki wa Edi na Dabrat. Kuna siku nilikuja na Dabrat nyumbani. Oh, nisamehe mwanangu, zao unanichanganya. Usijali mama, ni mwenzio Dabrat anaumwa, ana siku 4 tangia amelazwa. Tausi alisogea na kumfunua. Mungu wangu, mbona kaisha hivi? Tatizo ni nini? Ana uvimbe, ndio tunasubiri siku zisogee, hivi karibuni atafanyia upasuaji. Maskini, poleni, sikujua kama Dabrat anaumwa. Na Edi mbona hajaniambia? Tausi alitoa simu yake na kumpigia Edi. Edi, mbona una roho mbaya? Siku hizi yani Dabrat anaumwa, ana hali mbaya, hata kuniambia. Edi alishtuka. Unasemaje? Ina maana hujui kama mke wako ana hali mbaya? Kalazwa hospitali gani? Tausi alimtajia Edi. Alitoka haraka sana na kuelekea hospitali. Alikuta hali ya Dabrat sio nzuri.
Dabrat, amka niangalie Edi wako nimekuja. Hawezi kuamka muda huu, amechomwa sindano ya usingizi kutokana na maumivu makali aliyokuwa anayapata. Mbona hamkuniambia kama mke wangu anaumwa? Na wewe kwa nini hujui? Kwa nini ulikuwa hujui? Ulikuwa huji kumwangalia mke wako wakati unajua yupo katika hali hii? Mama Siti alimuuliza Edi. Tausi alimvuta Edi wakatoka nje. Edi, una akili kweli wewe? Ni nini umefanya? Tausi alikuwa anajua kila kitu, aliambiwa na Mama Siti. Huu sio muda kunilaumu Tausi. Acha niangalie hali ya mke wangu kwanza. Edi aliongea na daktari bingwa na wagonjwa wanawake ili kujua jinsi gani watamsaidia mke wake. Dabrat alihamishiwa upande wa private na kupewa huduma bora zaidi. Edi hakubanduka pembeni ya mke wake. Alimshika mkono na kuomba dua zote kwa Mungu wake, ili mradi tu mke wake apate nafuu. Baada ya masaa machache, Dabrat alifumbua macho. Alipomuona Edi aliachia tabasamu. Edi, umekuja kuniangalia? Aliongea kwa sauti ya chini. Ndiyo, ndiyo mke wangu, nimekuja. Nimefurahi kukuona, lakini hali yangu mbaya. Sidhani kama nitapona. Usiseme hivyo mke wangu, utapona, tutarudi kuishi kama zamani. Sitakaa mbali tena na wewe pamoja na mtoto wetu. Dabrat alitabasamu huku machozi yakimtoka. Edi alimfuta machozi mke wake. Mama Edi alipopata taarifa hizi alikasirika sana na kumfokea mwanae. Ulichofanya sio uungwana Edi, umekosea sana. Ulitakiwa kushirikisha wakubwa zako, sijapenda kwa kweli. Pia mimi najutia mama, nilikuwa na hasira. Siku ilipofika, Dabrat alifanyiwa upasuaji wakatoa mtoto pamoja na uvimbe. Huku nje kila mtu aliomba dua yake. Edi alikosa utulivu, alikuwa anatembea na kurudi mpaka daktari alipotoka na kumpa hongera. Nimeshamaliza kazi yangu, hongera bwana Edi, umepata mtoto wa kike na wa kiume. Hivyo mkeo alikuwa na mapacha, ndio maana uvimbe ulionekana mkubwa na kumsumbua. Asante sana dokta, vipi lakini hali ya mke wangu? Bado hajaamka ila atakuwa sawa. Baada ya muda watoto wote walitolewa, pia Dabrat alipitishwa na kupelekwa wodini. Mama Siti na Mama Edi walikuwa bize na wajukuu. Edi alikuwa anamwangalia mke wake tu. Dabrat alipofumbua macho na kuanza kuugulia maumivu ya tumbo, Edi alimwambia, "Pole mke wangu, utapona." Dabrat aliomba kuangalia watoto wake. Asante Mungu, asante sana Mungu kwa kunibariki watoto, aliongea Dabrat huku anatabasamu. Basi Dabrat alipoenda kufanya mazoezi ya kutembea alikuwa anatoka na Edi kwa ajili ya kumsaidia. Siku zilienda, Dabrat akapona na familia yao ilikuwa ni yenye upendo mkubwa sana. Edi alimwamini sana mke wake, hakutaka mtu amzungumzie vibaya mke wake. Huku maisha ya Hansi yalizidi kuwa mabaya. Hakuwa na kazi, aliuza vitu vya ndani akawa anazurura mitaani. Mwisho wa ubaya ni aibu jamani. Na huu ndio mwisho wa simulizi yetu fupi ya Dabrat na ndoa ya mchongo. Karibuni tena katika simulizi yetu nyingine na nyingine na nyingine. Usisahau kulike na kucomment juu ya simulizi hii. Asanteni kwa kunisikiliza, tukutane tena katika simulizi inayofuata.